Nina jina moja tu hapa la mshahara waziri, Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Niwe mkweli leo dadangu umejibu vizuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na sikusudii kushika shilingi, nahitaji commitment yako kwenye swala la madeni ya watumishi. Najua wanadai bilioni 430. Mmelipa bilioni 91. Na najua mmetenga bilioni 103. Na haya madeni ni ya muda mrefu. Nahitaji commitment kuhakikisha lile deni la kwanza linalipwa, lakini hichi kinachotengwa kwa ajili ya madeni ya watumishi kipewe kipaumbele, yalipwe. Sio jambo jema watumishi wakawa na madeni kwa serikali ambao ni haki yao, malimbikizo ya mishahara, malimbikizo ya posho mbalimbali. Kwa hiyo nahitaji commitment, na ningefurahi sana kama waziri wa fedha angekuwepo, maana tunaweza kukubana wewe, yeye haleti pesa kwenye wizara yako kwa ajili ya kuwalipa hawa watumishi. Commitment nahitaji. Hichi tulichokitenga kitoke ndo kipewe kipaumbele.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri.
Hilo tu dadangu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kama Mheshimiwa Esther anasema leo tumejibu vizuri, hiyo kwanza ni commitment ya kutosha ya kwanza kuonyesha kwamba tuko serious na mambo ambayo tunakwenda kuyafanya. Naomba niseme hivi Mheshimiwa Naibu Spika, yale madeni ya mishahara ambayo yanakwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, nadhani waheshimiwa wabunge mmesoma taarifa zangu zote, mmesoma speech yangu, tumeshatenga mpaka na kwenye bajeti. Kwa hiyo hayo yote tunakwenda kuyalipa na wala hakuna mjadala. Lakini kwa sababu umezungumza madeni mengine ya posho na mambo mengine, sasa hayo madeni mengine ya posho, likizo na vitu vingine ni madeni ambayo yameenda kwenye sekta zinazohusika. Mheshimiwa Naibu Spika, tutawasiliana na sekta husika. Wale ambao hawajasoma bajeti watakapokuja, basi tutaendelea kushauriana ndani ya serikali kuhakikisha kwamba watumishi wanapata hizo haki na wanalipwa hizo stahiki zao.
Asante. Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 478,351,700.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 239,162,700.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 279,515,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 245,915,500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 525,152,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 233,911,500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 milioni 869,645,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 845,021,400.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2003 bilioni 1 milioni 177,790,900.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 547,618,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 bilioni 1.
Kuhusu utaratibu, kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kuhusu utaratibu kanuni ya 76, lakini nikirejea kanuni iliyovunjwa au ambayo haijakidhiwa matakwa ya kanuni ya 134 akidi na utaratibu katika kamati za Bunge. Ukiniruhusu nisome, Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 34(1) inasema masharti ya kanuni ya 90 yatatumika kuhusu kamati za Bunge zima, ila tu kama idadi ya wabunge waliohudhuria itakuwa bado haifiki nusu ya wabunge wote baada ya kipindi. Tusoma hapa tunapitisha vifungu, lakini hata nusu ya wabunge hatujafika, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa Bunge, tuna quorum kutoka asubuhi na tunaendelea nayo.
Kifungu 2005 bilioni 1 milioni 426,074.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2006 milioni 537 laki 4 64.
Kuhusu utaratibu mheshimiwa. Kuhusu utaratibu.
Hicho kinafikiwa.
Kifungu 3001 bilioni 6 milioni 602 laki 141 na
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu mheshimiwa.
Kuhusu utaratibu,
126.
Naomba nisome kanuni ya 90(1) ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti unaivunja. Kanuni ya 90(1) inasema
Mheshimiwa, umeanza tu, mwenyekiti amevunja, kaa chini. Kiti hakivunji kanuni. Kuna utaratibu wa kupeka malalamiko ya kiti, sio hapa. Kaa chini. Tuendelee katibu.
Kifungu 3001 bilioni 6
kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
bilioni 6 milioni 602 laki 141 na
Kuhusu utaratibu.
Hicho kirafiki, Mheshimiwa
126.
Kuhusu utaratibu.
nani Halima, kaa chini tafadhali. Mheshimiwa Halima, kaa chini tafadhali.
Lakini mnavunja utaratibu.
Mheshimiwa, kaa chini. Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3004 milioni 555 laki 826 na 100.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 bilioni 10 milioni 882 laki 849 na 574.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 20 ukurasa wa 78, Ofisi ya Rais Ikulu. Kifungu 1001 bilioni 29 milioni 828 laki 2 na elfu 3.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 30, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Baraza wa Mawaziri ukurasa wa 164. Kifungu 1001 bilioni 568 milioni 725 na elfu 75.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 805 laki 7 na 84.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 968 laki 5 88.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 568 laki
Kuhusu taratibu.
Kifungu hicho
4 na elfu
Kuhusu taratibu.
kinafikiwa.
55. Kifungu 1005
Utaratibu, kanuni ipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni hii kifungu namba 90, naomba uniruhusu nikisome. Kidi kwa kila kikao cha Bunge.
Mheshimiwa, ruling ya bunge ya mwenyekiti ishatolewa, kaa chini. Mheshimiwa, kaa chini.
Asante mwenyekiti.
Kifungu 1005 milioni 313 laki 1 18.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 616 laki 8 na elfu 50.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 bilioni 2 milioni 997 laki 2 na elfu 66.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 370 na laki 9 na elfu 70.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2003 milioni 981 laki 8 na elfu 60.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 858 laki 7 na elfu 7.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 31, fungu 32. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Samahani. Fungu 33, samahani. Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ukurasa wa 184. Kifungu 1000 na ukurasa wa 183. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 464 laki 4 na 78.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 432 laki 669.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1003 milioni 528 laki 393.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1004 milioni 203 laki 5 na elfu 95.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1005 milioni 226 laki 6 na 71.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1006 milioni 219 laki 1 na elfu 37.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1007 milioni 325 laki 7 na elfu 51.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1008 milioni 250 laki 2 na elfu 69.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2001 milioni 513 laki 751 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2002 milioni 511 laki 5 na elfu 72.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 343 laki 8 na elfu 73.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 milioni 329 laki 2 na elfu 93.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2006 milioni 449 laki 444 na 250.
kuhusu utaratibu mwenyekiti.
Waheshimiwa, utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu, kanuni ya 134 naomba uniruhusu niisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kanuni namba 134 mabano 1, masharti ya kanuni ya 90 yatatumika kuhusu kamati ya bunge zima. Naendelea mwenyekiti, ila tu kama idadi ya wabunge waliohudhuria itakuwa bado haifikii nusu ya wabunge wote baada ya kipindi kilichowekwa na kanuni ya 90 mabano 3, mwenyekiti ataondoka kwenye kiti, bunge litarudia na katibu atahesabu idadi ya wabunge waliohudhuria, na kama idadi yao itakuwa bado haifikii nusu ya wabunge wote, basi spika ataahirisha bunge. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Kaa chini.
Taarifa mwenyekiti.
Inaelekea asubuhi, wewe kutwa nzima ulikuwa hujaingia humu ndani. Kaa chini.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Hii ni kamati ya matumizi.
Mwenyekiti.
Mheshimiwa Chief Whip.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama kumpa taarifa mzungumzaji kwamba swala la kuhusiana na utaratibu wa hoja aliyokuwa anaizungumza, kiti kilikwisha kutoa uamuzi, na ninaomba nisimamie kanuni ya 78 ambayo inasema uamuzi wa spika kuhusu swala lolote la utaratibu, mwongozo au taarifa utakuwa ni wa mwisho.
Esther Matiko. Jamani, michango yote ilikuwa mishahara ya watumishi. Mishahara inapitishwa, mnalalamika. Tuendelee katibu.
Kifungu 2006 milioni 449 laki 444 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2007 milioni 454 laki 574 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2008 milioni 489 laki 259.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2009 milioni 475 laki 2 na elfu 87.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2010 milioni 344 laki 1 na elfu 8.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2011 milioni 697 laki 924 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 67. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ukurasa wa 443. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 253 laki 832 na 515.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 233 laki 5 na 88.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 150 laki 3 na elfu 84.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 107 na laki 8.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 138 laki 2 na elfu 80.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 173 laki 7 na elfu 60 na 485.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 342 laki 3 na elfu 11.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 109 laki 3 na elfu 16.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 milioni 932 laki 6 na elfu 11.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 621 laki 9 na elfu 66.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 94. Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 483. Kifungu 1001 bilioni 1 milioni 924 laki 1 elfu 17 na 838.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 299 laki 167 na 816.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 344 laki 3 na elfu 30.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 122 laki 2 elfu 58.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 114 na elfu 88.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 199 laki 7 na elfu 38.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 140 laki 9 na elfu 70.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 260 laki 462 na 682.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1009 milioni 277 laki 8 na elfu 66.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2006 bilioni 1 milioni 152 laki 3 elfu 94 na 664.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2007 milioni 846 laki 4 na 31.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu namba 4, Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, ukurasa wa 14. Kifungu 2001 bilioni 1 milioni 432 elfu 7 na 986.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 139 na elfu 76.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 104 laki 577.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 221 laki 9 elfu 69 na 852.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 laki 4.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 98 laki 5 na elfu 70.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 laki 3.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 123 laki 3 na 93 na 148.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4001 milioni 290 laki 378 na 14.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 milioni 648 na elfu 54.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4003 milioni 265 laki 119.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4004 milioni 180 laki 946.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda kitabu cha 4, matumizi ya maendeleo. Kitabu cha 4, matumizi ya maendeleo, tunaanza na fungu 32, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 54. Kifungu 1001 bilioni 4 milioni 500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 150.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 150.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 hakijatengewa fedha. Kifungu 2006 milioni 160.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3001 milioni 100.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 bilioni 3 milioni 10 na 200.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 30. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri, ukurasa wa 48. Kifungu 1003
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 bilioni 164 milioni 92 laki 5 na elfu 35.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 33. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili na Viongozi wa Umma, ukurasa wa 57. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 800.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1003 milioni 115.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 kijatengewa fedha. 1007 milioni 164 na laki 3.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 89 laki 5 na elfu 50.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 milioni 155 na laki 6.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 145 laki 5 na elfu 50.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 mpaka 2009 mpaka 2010 havijatengewa, mpaka 2011 havijatengewa fedha. Tunaenda fungu 67. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ukurasa wa 192. Kifungu 1001 hakijatengewa fedha. Kifungu 1007 bilioni 3 milioni 658.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 94, Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 410. Kifungu 1001 hakijatengewa fedha. Kifungu 1008 shilingi milioni 300.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu namba 4, Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, ukurasa wa 7. Kifungu 4001 bilioni 1 milioni 260.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 milioni 150.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya matumizi imekamilisha kazi yake.
Bunge linarejea. Tukae. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kifungu kidogo cha 3 kifungu kidogo cha A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, ninaomba kutoa taarifa kwamba bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi na limekamilisha kazi zake. Naomba sasa taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora wa mwaka wa fedha 2022/2023. Wanaafrika waseme ndio, Wasiafrika waseme sio. Wale Afrika wameshinda na bajeti imepita. Mheshimiwa Waziri, hongera sana wewe na naibu wako na timu yako ambao umekaa huku, umefanya kazi nzuri sana. Taifa linawategemea sana na kwa kweli you deserve makofi mengi kutokana na unyeti wa wizara yako na nini.